Mahakama inayotembea imeanza kazi jijini Dar es Salaam ambapo siku ya kwanza ndani ya Manispaa ya Ilala imeshughulikia kesi zinazohusiana na watu wanaochafua mazingira, hasa wanaotupa taka ovyo. Washtakiwa wote waliokutwa na hatia ya uchafuzi wa mazingira wamefikishwa Mnazi Mmoja na kusomewa mashtaka yanayowakabili na kufuatiwa na hukumu zilizofuata taratibu zote za kimahakama.
Kuanzia asubuhi nimeshasikiliza kesi zenye watu zaidi ya mpaka sasa hivi watu wa 40 wanafika, na kesi ya kwanza katika watu 16, watu 13 wamekubali makosa na nikawapa adhabu. Hati ya mashtaka nilizopokea ni za kutupa taka ngumu ambayo ni kinyume na kanuni za Manispaa ya Ilala, na adhabu yake inakuwa ni kuanzia kwa pesa taslimu ya Tanzania isiyopungua shilingi 300,000. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza ambao niliwapa faini na sasa hivi tena nimewapa faini 50,000 kwa kila mshtakiwa ambaye atashindwa kutimiza faini 50,000 ataenda gerezani kwa kifungo cha miezi 12.
Tumekuwa tukiongea sana sana sana, tuwekeni mji msafi, tuwekeni mji msafi, safisheni mji, fanyeni kila kitu. Lakini bado kuna wengine kwa sababu moja au nyingine, ama wanachagua kutokuwa wasafi ama hawataki. Kwa hiyo ndio maana sasa tunachokifanya tunawalazimisha kwa sheria ili wawe wasafi, wasitupe tena takataka.